Yes, jina langu naitwa Nicholas John, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Ukiniita Cisco wala hujakosea. Karibu dimbani tuzungumze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi, lakini siko peke yangu, niko na brother mkubwa hapa Geoffrey Mwamnyanyi, ni miongoni mwa watu makini kweli kweli kwenye mpira wa miguu. Karibu tuzungumze baada ya klabu ya Yanga kutinga robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunataka tufahamu kutoka kwa Mwamnyanyi, je, Yanga wamekusanya alama ngapi mpaka sasa hivi, na kwenye ile lenki ya CAF wao wapo nafasi ya ngapi? Inasemekana wananchi wamepanda kwa kasi kweli kweli. Mara ya mwisho walikuwa nafasi ya 18, lakini sasa utakwenda kusikia Yanga wameshika nafasi ya ngapi na wana alama ngapi. Wananchi waanze kutembea vifua mbele. Brother Mwamnyanyi, habari kwanza za wakati huu?
Namshukuru Mungu ni njema.
Uko vizuri?
Silalamiki, Mungu mwema.
Ndio bana, na mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo ni mazuri kweli kweli, wala silalamiki. Namshukuru tu Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Brother Mwamnyanyi, yako mengi kweli kweli ambayo wana Yanga wanataka wayasikie kuhusiana na timu yao, lakini wakati huu mimi naamini miongoni mwa vitu ambavyo wana Yanga wanataka wavisikie kwa umakini zaidi, ile lenki ya CAF wao ndio inawasumbua sana, wanaitamani kweli kweli, yani kumi bora ile wanaitamani mno. Sasa tunataka utuambie, walikuwa nafasi ya 18 mpaka kufikia sasa hivi wao kutinga robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, wameongeza pointi ngapi na wamesogea mpaka nafasi ya ngapi kutoka kwenye nafasi ya 18 waliopo?
Leo umeuliza jambo ambalo nafikiri linawasumbua watu wengi. Linawasumbua kwa sababu kumekuwa kuna taasisi nyingi nyingi ambazo zinatengeneza viwango vya nini ile chati ya viwango vya ubora kwa kadiri ambavyo wao wanapima vigezo vyao.
Okay, ndio.
Lakini kwa hili ambalo unaliuliza unauliza eneo mama kwa maana ya CAF wenyewe wanapotoa vile viwango wanaweka timu kwa kadiri ambavyo wamekusanya alama.
Yes. Very sure.
Na hapa nafikiri watazamaji wa Data Sports wanapaswa kufahamu namna gani ambavyo hizi alama zinapatikana.
Ndio.
Alafu wakishajua namna gani zinapatikana, wajue namna gani zinahesabiwa ili kufikia hatua ya kupanga nani awe wapi na nani awe wapi.
Okay.
Lakini pia lazima wafahamu namna gani ambavyo hizi alama zinatofautiana kwa kadiri ya mashindano ya CAF yalivyo.
Ndio.
Kwanza kupata viwango ni mwendelezo wa kufanya vizuri wa timu ambazo zinashiriki michuano ya CAF, iwe kwa ngazi ya klabu bingwa kwa maana ligi ya mabingwa au kwa maana ya kombe la shirikisho.
Okay.
Kutokea huko timu zinakoanza kushiriki ndipo ambapo timu zinaanza kukusanya alama.
Okay.
Lakini kupata viwango vya msimu husika, CAF wanaangalia misimu mitano mpaka msimu huu umefanya kitu gani na umekusanya alama ngapi.
Okay.
Sasa kwanza tuanzie labda hapa kidogo kabla ya kukwambia Yanga wako kwenye nafasi ya ngapi na wamekusanya alama kiasi gani.
Ndio.
Michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na michuano ya shirikisho ni michuano ambayo ina hadhi tofauti kwenye uhesabiwaji wa alama kwa CAF. Michuano ya ligi ya mabingwa Afrika inapewa nafasi ya kwanza na nafasi ya pili inapewa michuano ya shirikisho.
Okay.
Bingwa wa ligi ya mabingwa anapokuwa timu inapokwenda mpaka anachukua nafasi ya kuwa bingwa, kwa mfano Ahly ambaye ni bingwa mtetezi, kitendo cha kuchukua ubingwa anakuwa akakusanya alama 6.
Ndio. Okay.
Yule ambaye anafanikiwa kuingia fainali, kwa mfano msimu wa mwaka jana fainali amecheza Ahly pamoja na Wydad.
Wydad Casablanca.
Wydad kwa kuingia fainali anakusanya alama 5.
5, okay.
Unanielewa eh?
Yes.
Akienda timu ikienda nusu fainali inakusanya alama 4. Akienda robo fainali inakusanya alama 3.
Alama 3, ligi ya mabingwa hiyo.
Ligi ya mabingwa.
Ndio.
Ukiishia kwenye makundi unakusanya alama 2.
2. Okay.
Ukienda kwenye hatua ya mwanzoni unakusanya alama hii 1, na ukiishia kwenye preliminary kule haukusanyi alama yoyote.
1. Okay. Yoyote.
Ndio maana timu yoyote inapoanza ligi ya mabingwa au shirikisho isipige hatua kwenda hatua nyingine, maana yake ni kwamba hawapati alama yoyote, wanakuwa na alama 0.
Yeyote ile. Ndio.
Tafsiri yake ni kwamba kama kuna timu yoyote iko kwenye ligi ya mabingwa sasa hivi, msimu wa mwaka jana ilifika robo finali, manake mwaka jana iliandikisha alama ngapi?
3.
Alama 3.
Ndio.
Na kama CAF anahesabu kuangalia misimu mitano, tafsiri ya kuangalia msimamo wa sasa hivi, tutaangalia kuanzia msimu wa mwaka 2019-20 mpaka tunaozungumza msimu wa mwaka 23 20 ngapi? 24.
24.
Hii ndio misimu mitano ambayo inahesabu alama na zitakwenda kubadilisha msimamo wa renki wa kwenye vilabu kwenye renki ya CAF.
Okay.
Kwa hiyo tafsiri yake, kama mwaka jana Ahly alikuwa ni bingwa, alikusanya alama 6.
Ndio.
Wydad kama alikuwa ameshika nafasi, amekuwa amecheza fainali, alikusanya alama ngapi? Alama 5.
Alama 5.
Tofauti na shirikisho, bingwa anakuwa na alama 5.
Okay.
Anayekwenda kucheza fainali anakuwa na alama 4.
Alama 4. Okay.
Anayecheza nusu fainali anakuwa na alama ngapi? Alama 3.
Alama 3
Anayeishia hatua ya robo fainali anakuwa na alama ngapi?
ya robo.
Alama 2.
2.
Anayecheza hatua ya makundi kwenye shirikisho anakuwa na alama hii.
Ya makundi. 1.
Hatua nyingine huko zinakuwa hazina nini? Hazina alama.
Hazina kitu.
Sasa ukiangalia msimu uliomalizika, moja kati ya klabu yetu ilifika hatua ya fainali ya shirikisho ambayo ni Young Africans.
Fainali.
Kwa hiyo Young Africans kwa kufika tu shirikisho ilijikusanyia alama 4.
Yes. Alama 4. Very sure, yes.
Umeanza kunielewa kidogo kidogo, maana tuanzie hapa kwenye hiyo elimu ili watu wasipate shida ya kupata hizo kuhesabu hizo alama.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba iwe ni kwenye shirikisho au iwe ni klabu bingwa, ndani ya msimu mmoja hakuna timu yoyote inaweza kukusanya alama zaidi ya 6.
Okay. Yeah.
Unanielewa sisi Kwa sababu ukiwa bingwa kwenye klabu bingwa, kwenye ligi ya mabingwa, alama ya mwisho kubwa itakuwa ni alama 6.
Nakuelewa vizuri sana. Ndio. Alama 6, yes.
Ukiwa bingwa kwenye shirikisho, alama kubwa itakuwa ni alama 5.
5.
Aliyefanya vizuri kuingia fainali kwenye ligi ya mabingwa atakuwa na alama 5. Wakati aliyefanya vizuri kuingia kwenye shirikisho fainali atakuwa na alama 4.
Anakuwa na alama 4. Sawa sawa.
Kwa hiyo hakuna msimu hata mmoja ambao timu yoyote inaweza kukusanya alama zaidi ya 6, kwamba imekusanya alama 8, 10 ngapi.
Yeah.
Sasa ukishakusanya hizo alama kwenye msimu, zinakuja kujumlishwa na alama ulizowahi kupata kwenye misimu mingine ya nyuma minne, alafu inapatikana toto ya alama unazopata ndani ya miaka mitano na mwendelezo kutoka nyuma, ndio inakupeleka sasa kujua nani anamzidi mwenzie wapi, anaenda kwenye nafasi gani na nani ambaye anakwenda kwenye nafasi ipi.
Ndio. Okay.
Tumeanza hapo, umenielewa sasa eh?
Yes, vizuri sana.
Sasa tunarudi kwa Young Africans. Young Africans mpaka sasa hivi wanashika nafasi ya 12.
Okay. Wamesogea kwa nafasi 6 sasa inakuwa eh?
Wamesogea kwa nafasi 6 na wakiwa na jumla ya alama 31 ambazo bado zinaweza kuendelea kusogea kwa sababu wako kwenye ligi ya mabingwa, wameingia robo fainali.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo manake mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Young Africans ameshakusanya alama 3 kwa msimu huu peke yake, na Young Africans amekusanya alama 4 kwa msimu uliopita kwa sababu aliingia fainali ya kombe la shirikisho.
Ndio. 3. Ndio. Uliopita. Fainali kombe la shirikisho. Very sure.
Kwa hiyo kwa misimu miwili mpaka sasa Young Africans amekusanya alama 7.
Okay.
Kwa hiyo toka alama 24 amechumpa mpaka alama 31 toto, lakini ana uwezo wa kuzipandisha kwa alama zisizozidi alama 3 zaidi, kwa sababu akiwa bingwa atakuwa na alama 6.
Yeah. 6. Okay.
Kwa hiyo kama mpaka hivi sasa hivi Yanga ana nafasi ya kupandisha alama 3 zitoke 31 ziende 34 kwa toto ya ujumla wa msimu huu, ambayo itatengeneza toto ya misimu mitano huko nyuma.
Ndio. Okay.
Simba najua tutakuja kuzungumza wakati mwingine kwa Simba, lakini na wao pia wana nafasi ya kupandisha alama.
Yeah. Alama zao ndio.
Kwa hiyo ukiwazungumza Yanga, ubora wa performance ambao wamekuwa nao msimu uliomalizika kupitia shirikisho na ubora walionao sasa hivi, kwa sababu msimu hujamalizika na bado wako kwenye mashindano na wanaendelea kufanya vizuri, wana uwezo wa kumaximize hizo namba Lakini sasa hivi wana nafasi ya kuongeza alama 3 mbele, kwa sababu wana alama 3 kufika robo finali, lakini kufika finali utakuwa na alama 5, akichukua ubingwa wanakuwa na alama 6.
Ndio. Msimu huu. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wana nafasi ya kutop up nafasi na alama 3 kutoka kwenye hizi 3 ambazo wamekuwa nazo ili kukamilisha 6 za msimu kama watachukua finali, watachukua ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika.
Okay. Ligi ya mabingwa Afrika.
Kwa hiyo kilichofanya Yanga waweze kuchumpa kutoka nafasi hiyo ambayo ulihitaja mwanzoni ya 18 mpaka nafasi ya 12 ni kwa sababu wamekusanya alama 7 zilizowaondoa kwenye toto ya alama 24 mpaka alama 31 toto mpaka sasa hivi.
Ya 18. Ya 12. Okay. Hakika wananchi wanakuja kwa kasi kubwa kweli kweli. Watoto wa mjini wanakuambia ni kasi ya kimbunga ambayo hatujui nani anaweza kuizuia Yanga hii ambayo msimu wa jana tu shughuli ilikuwa nzito kweli kweli. Kabla ya kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika, walianzia nafasi ya 72 wakapambana wanaume mpaka nafasi ya 18. Msimu huu wamepambana huko kutoka nafasi ya 18 mpaka nafasi ya 12. Swali la kujiuliza, misimu miwili tu Yanga wanainusa 10 bora, na hapo ikiwa bado msimu huu haujatamatika, maana lolote pia lile linaweza kutokea, wanaweza kuingia. Hilo ni swali lingine tumuulize Mwamnyanyi. Ikitokea wakafika nusu fainali ama wakafika fainali, je, Yanga wanaweza kuingia kwenye ile 10 bora? Na itakuwa historia kubwa kweli kweli, maana si kitu chepesi kwa timu kuingia kwenye 10 bora kwa misimu hii miwili tu. Hii ni kubwa kweli kweli. Tuanzie hapo. Bado Yanga wana michezo, tuangalie Yanga hapo. Je, wakifanikiwa kutinga labda nusu fainali kwa hii michezo miwili ambayo wako nayo hapo mbele, hatujajua wanacheza na nani. Je, watakuwa na nafasi ya kutinga kwenye ile 10 bora ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri Afrika?
Yes, Young Africans wanaweza kwenda hapo kwa sababu kama watafika hatua ya kuchukua kikombe kwa maana ya ligi ya mabingwa, watakuwa wamekusanya alama 6 ambazo zitawapeleka kuwa na alama 34.
Ndio. Ndio.
Lakini walio juu yake wako Berkane, wako Zamalek, wako TP Mazembe.
Okay.
Berkane ambaye ana 32, TP Mazembe pamoja na Zamalek wanazungumzia kwenye 33. Kwa hiyo itategemeana pia Mazembe, kwa sababu bado yupo naye kwenye ligi ya mabingwa anafanya kitu gani?
Ndio.
Kwa sababu naye kimshale cha kuongeza alama bado kipo kinamruhusu.
Ndio. Bado kiko vizuri, ndio.
Naye kaingia robo finali, kwa naye kakusanya alama 3 kwa msimu huu.
Ndio.
Berkane yeye msimu huu mpaka sasa hivi kakusanya alama 2 kwa sababu ameingia kwenye robo finali lakini ni kwenye shirikisho. Tafsiri yake yeye hapa sasa hivi Berkane ana nafasi ya kuongeza alama nyingine 3 kama atakuwa bingwa. Kama ataishia kuwa mshindi kwa maana ya run up, kwa maana ya kucheza finali, ataongeza alama ngapi?
Ndio.
Itaongezeka alama 2.
Alama, yes.
Kwa hiyo atakuwa na alama 34. Tafsiri yake ni kwamba Yanga kusogea kwake kuingia kwenye 10 bora inategemeana na Mazembe pamoja na Berkane, kwa sababu Zamalek na yeye yupo kwenye anapigania kuona Yanga atafanyaje na yeye anafanyaje ili aweze kusecure nafasi yake.
Ndio.
So kama Mazembe kama Berkane hawataongeza alama, na hasa TP Mazembe, maana yake Yanga hataweza kuingia tu kwenye 10 bora, anaweza kwenda mpaka kwenye nafasi ya 9.
Okay.
Kwa hiyo inategemeana mpaka msimu unamalizika huo mashindano, nani atakuwa kaongeza nini, nani ambaye hatakuwa kaongeza kitu gani.
Ndio.
Na kama Yanga pia ataishia nusu fainali, tafsiri yake ni kwamba atakuwa kaongeza alama nyingine moja.
Moja.
Kama atafika kucheza fainali atakuwa kaongeza alama nyingine 2. Kwa hiyo atakuwa na alama 34, amini 33.
Ndio. Okay.
Kama atachukua hiyo anakuwa tena na alama 34. Maana yake ni kwamba atakuwa kaongeza gap. Sasa hilo gap tutaliangalia ni RS Berkane, ni Zamalek au ni TP Englebert Mazembe ambao watakuwa wamezidiwa na Yanga au wao watakuwa huko juu ya Yanga. Lakini mpaka sasa hivi uwezekano wa kuingia sio tu 10 bora, yani nafasi ya 11, nafasi ya 10, nafasi ya 9, bado uwezekano wa Young Africans anao.
Ndio. Anao.
Yes.
Kwa kuitazama pia Young Africans, tumalize hivyo. Anaweza pia akafanya hivyo kulingana na timu ambazo wameingia nazo robo fainali. Unadhani anaweza akampiga yoyote yule atakayekuja mbele yake kulingana na wapinzani wake ambao wapo hapa? Tukizitoa timu tatu zinabaki nne zile ambazo zinaongoza.
Ukiangalia Kwanza kwenye hatua hii ya robo finali kwenda nusu finali hakuna timu mbovu ambayo imeingia hapa.
Ndio.
Lakini ukichukua kwa mfano, ngoja nikupe labda kwa mtindo huu utanielewa.
Yeah.
Kwenye makundi yote aliyeongoza kwa kuingia na alama nyingi ni Ahly ambaye ameingia na alama 10 na ngapi?
11.
I mean, ni Mamelodi ameingia na alama 13.
Okay.
Wanafuata kina Ahly, wanafuata kina Petro ambao wameongoza makundi yao.
Yeah.
Lakini kwenye makundi yote unajua msimu huu watu ambao timu ambazo zimeingia nyingi zimeshachukua ubingwa.
Yes.
Unamzungumza Ahly ameshachukua ubingwa zaidi ya mara 10 kwa maana ya mara 11.
Yeah. Ndio.
Unamzungumza TP Englebert Mazembe mara 5. Unakuja kumzungumza Esperance de Tunis mara 4.
Ndio.
Unamzungumza
Petro.
Petro, hapana Petro hajachukua. Unazungumza ASEC Mimosas mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja. Kwa hiyo ukiwachukua hawa, kuna timu ambazo tayari zishanusa maana ya kufikia mafanikio ya CAF kwa maana ya kunyanyua vikombe.
Ndio.
Timu ambazo unasema hazijafanikiwa kunyanyua ni Simba wakiwemo, Yanga wakiwemo, Petro wakiwemo, pamoja na ni hizo ngapi?
Yanga, Petro,
Ni hizo timu tatu.
Tatu.
Timu tano zimenyanyua, timu tatu hizi hazijanyanyua.
Ndio.
Sasa ukiangalia kwa recent performance na recent form, kama Yanga wamekusanya alama 7 mpaka sasa hivi kwa misimu miwili, performance inayoonekana kwenye ligi ya mabingwa na ile ambayo inaonekana kwenye shirikisho, huwezi ukawaondoa Yanga kwamba washindwe kusogea kwenye hatua inayofuata.
Miwili, yes. Inayofuata.
Inategemeana na mpango ambao wataingia nao kucheza na hizo timu, lakini pia inategemeana na timu ambayo wanakutana nayo, kwa sababu kwenye mpira wa Afrika lazima watu wafahamu uhalisia wa jinsi ambavyo timu zilivyo.
Ndio. Okay.
Kuna timu ambazo zimeshafanikiwa kwenye mpira wa Afrika, zenyewe zimeshanusa na zimeonja ladha ya mafanikio. Unawazungumza Mazembe, unawazungumza Ahly, unawazungumza wa Esperance de Tunis, wao wanaijua test ya kunyanyua kikombe ni ikoje. Ingawa katika hawa waliofanikiwa kuna timu ambazo zilikuwa zina drop, zinaondoka kwenye ile kundi ambalo limefanikiwa likaanza kurudi hapa chini kutokea kule juu ambao ilikuwepo. Moja wapo ilikuwa ni TP Englebert Mazembe, lakini pia walikuwepo Esperance de Tunis pamoja na kuchukua mara 4, lakini wenyewe walikuwa wanakaa wanafanyaje?
Okay. Mazembe, yes.
Wanashuka.
Wanashuka, yes.
Kuna timu ambazo zimeonekana ni threat, zinatishia usalama wa rekodi ambazo zimetengenezwa na hawa wakubwa, pamoja na kuwa zinafanya vizuri kwenye namna ya kucheza, lakini hazijatishia rekodi kwa sehemu kubwa. Na ndio maana hiyo watu wanasema wajue, wanaiogopa Mamelodi, lakini Mamelodi amekuwa bingwa mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja peke yake, ingawa ameingia fainali mara nyingi. Kwa hiyo tafsiri yake Mamelodi ni ile timu ambayo haijaenjoy mafanikio ila ina njaa na nini?
Na mafanikio.
Na mafanikio. Kuna timu ambazo ziko hapo kwa ajili ya ushindani, mara nyingi zinaishia robo fainali, zinapambana. Huwezi kuwaondoa hapo waliotolewa na Young Africans, Belouizdad, huwezi kuwaondoa TP Englebert Mazembe, huwezi kuwaondoa Simba ambao pia wameingia robo fainali sasa hivi mara 4 katika mashindano ukichanganya yote kwa maana ya Confederation pamoja na ligi ya mabingwa.
Yeah. Ndio.
Lakini hapo huwezi kuondoa hata Horoya walikuwa wameingia kwenye hilo kundi, ingawa sasa hivi Horoya wamefanyaje? Wameshuka.
Wameshuka.
Huwezi kuwaondoa hapo walikuwa wanatishia rajacasablanca.
Ndio.
Huwezi kuwaondoa kwenye hilo kundi Wydad ambao wameshawahi kunyanyua pia kikombe na chenyewe cha Afrika.
Cha Afrika, okay.
Kwa hiyo kuna hilo kundi liko namna hiyo. Alafu kuna zile kundi ambazo zinajipapatua ziwe ni timu shindani ambazo daima zinaishia makundi. Hapo ndani unawakuta sijui kina Premier de Agosto wameshawahi kujipapatua wakaingia hapa.
Kina Horoya vipi naye?
Kina Horoya naye anaangukia hapo, ingawa alikuwa ametoka kwenye hilo kundi, alikuwa anakuja hapa juu kwa kina Simba. Wako na namna hiyo. Alafu kuna wale ambao wanaishiaga preliminary huku chini. Yaani wao unakuta nyingi kutoka Somalia, Djibouti, hawaendi mbali sana. Zamani hapo kulikuwa kuna timu kama kina Enyimba ambao walikuwa wanatishia pia na walishachukua, walishanyanyua vikombe.
Ndio.
Kwa hiyo kuna hayo makundi. Kwa hiyo unaiangalia timu sasa hivi ukifanyia assessment. Je, Young Africans wapo kwenye kundi la wanaoenjoy ubingwa?
Hawapo. Wako kwenye kundi ambao wamekuwa ni threat kwa maana ya kutishia wale mabingwa. Ukiwaangalia kwenye msimu uliopita unawakuta kwa sababu waliwa threat USM Alger kwenye fainali ya shirikisho.
Ndio. Ya shirikisho.
Kwenye ligi ya mabingwa huwakuti. Ukienda kwenye zile timu ambazo zimeshaingia robo finali mara nyingi, unamkuta Young Africans wanasema hapana, ameingia mara moja.
Mara moja.
Kwenye timu shindani yes, kwa sababu ameshashindana kule China, amekwenda ameingia robo finali msimu huu. Kwa hiyo Yanga kwa performance ni timu threat sana, lakini kwa records bado hawajafikia ile hatua ya kuenjoy kama vile ambavyo wanaenjoy zile timu kubwa. Na timu nyingi Tanzania hazijafikia hiyo hali ya kuenjoy kama ambavyo wameenjoy Ahly, kama ambavyo wameenjoy Mazembe, walivyoenjoy Esperance de Tunis, hata walivyoenjoy Wydad bado hawajafikia hiyo hatua.
Ahly, Mazembe, Tunis, yes.
Lakini ukiangalia uwezo wa kiutendaji kwa misimu hii miwili, Young Africans unawaweka kwenye hilo kundi kwamba lolote linaweza likatokea na wakajikuta wameenda kwenye hatua ya nusu fainali na pengine wakapigana hata kwenda kwenye hatua ya fainali.
Ya fainali.
Lakini inategemeana na mpango. Kwa maana ya performance ya timu nyingine ambazo tunaziona kwenye bara la Afrika, na ukiangalia Yanga wanavyoweza kucheza, yes, wanaweza wakabatwa na wakasogea.
Ndio. Hakika Young Africans ni miongoni mwa timu bora kweli kweli kwa sasa hivi kwenye kiwango, hapana shida wala shaka yoyote, amekuwa na kiwango kizuri hasa kwenye misimu miwili ya hivi karibuni. Mimi naitwa Nicholas John, tumepata kusikia mengi kutoka kwake Geoffrey Mwamnyanyi. Amepata pia kuelezea Yanga kutoka nafasi ya 18 mpaka nafasi ya 12, nafasi 6 ameziongeza kufika robo. Tuikumbukwe shughuli bado inaendelea, haijaisha mpaka iishe. Tutakuja kuzungumza hapa Yanga watakapokomea kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, watakuwa wamekiongeza nini na mambo yatakuwaje? Nyakati zote hizi ulikuwa nasi hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Nyuma ya kamera yuko Brian James, mtoto mdogo akili mingi, picha ngavu kweli kweli, lakini bila kusahau Odo Nuru. Mimi naitwa Nicholas John. Tulikuwa tukipata maneno mazuri na matamu kweli kweli kutoka kwake Geoffrey Mwamnyanyi. Brother, mimi naamini tumemaliza.
Naam. Karibu.
Ndio. Tukutane tena muda na wakati mwingine, usiulize ni wapi, ni hapa hapa Data Sports. Itoshe kusema wailalika masalam.